Simple, yani iko reja reja, ni ndogo, ni ndogo. Alafu hiyo mwalimu ameswali, ameuliza kwa sabato moja. Hebu tusilete sabato nyingi, sabato hizi kwa sabato kwa
Eleweka. Lakini ni swali mboga tu. Akapata ni wa kumpandisha.
Wameelekea maswali, wamefika fainali, zinaenda sawasawa na kuchinja. Ni amri ya nne inazungumzia hiyo, naisoma hiyo, nisaidie Kutoka 20 mstari wa ikisema tu mchinje, basi usimame hapo.
Inasema hivi katika Kutoka 20
Kutoka 20 mstari wa 8.
mstari,
Hiyo sabato twende
siku sita fanya kazi yako, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
maliza. Kwa hivyo hapa tunaongelea sabato ya siku ya saa
Ya saba,
ya siku ya saa.
ya saba.
Endelea.
Inasema hivi, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndio. Wewe ndio. Maliza.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na bado.
Ndio. Tija. Tunaona hata mwenyekiti amesema kuja nikusaidie. Hapa nimeangalia nikaona iko maneno ni ukweli mtupu. Ndio sasa namwambia wewe usiseme hivyo tena. Tunaona amemuita. Namwambia huyo.
Naam,
Tumeshapata ya kwamba kuna sabato moja iko katika amri 10, sawa eh? Lakini wao mahali wamefika ni kwamba hata hizo amri 10 zimeondolewa.
zimeondolewa.
Hebu nisaidie Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Waefeso.
Waefeso 6 mstari wa kwanza
Inasema hivi, enyi watoto, enyi watoto watiini wazazi wenu
inasemaje? Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
katika Bwana, maana hii yako ndio amri ya kwanza yenye ahadi,
Subiri, tumeona ya kwamba watoto waheshimu wazazi wao. Hiyo ni amri ya kwanza yenye nini?
yenye ahadi, ahadi,
Yenye nini? Sasa mimi nawasha,
ahadi.
tukirudi nyuma ya ile inasemaje?
Ikumbuke siku
Watawaambia watoto wao waheshimu nani? Waheshimu nani?
wasiheshimu wazazi,
Watoto wao waheshimu wazazi wao
wazazi wao ya Mungu yenye ahadi.
yenye. Kwa hiyo wanafundisha amri ya ngapi?
Ya tano wanakataa, iliondolewa, iliondolewa, ipo.
Lakini ya nne ilifanyaje? Ya tano wanasema ipo, ipo, na ya nne unaona watu hawako sawa, hawako sawa.
Wanafundisha watoto wao, iliondolewa.
2:10 Yakobo,
2:10 Yakobo inasema hivi katika 2:10.
twende twende,
Kidogo tu mwalimu nifike, upepo hapa ni mwingi.
alafu ni mapema, lazima kieleweke kabla ifike jioni. Wewe ngoja tu, ndio.
Inasema hivi, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote.
Ila amekosa. Kwa nini?
Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue.
Yeye alisema usizini. Subiri, usizini na usiue ni amri za Mungu, wanakubali, lakini ya nne hawataki.
Za Mungu hizo wanakubali, hawataki,
Unaona, hawa ni upendeleo wako naye, ni sababu ya Mungu anakataa.
wanakataa.
Kujeni ama mseme hata usizini, usiue, waheshimu wazazi.
Sasa nafikiri tu wakuelewa ameelewa, wakuelewa ameelewa, lakini wakubisha atazidi kubisha tu. Wakuelewa ameelewa, lakini wakubisha tu. Tunaendelea na kipindi cha masomo. Sasa kwa hivyo namkabidhi mwenyekiti.